Mabibi na mabwana, ninawakaribisha katika mada yangu ya mhandisi Mtanzania hawezi kudiriki kusubiri kujaza mapengo kwenda mapinduzi ya viwanda ya nne. Haya ni majibu au ni mwitikio kwa mkutano ambao ulifanywa na wahandisi kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 3 ambayo kichwa chake ni A Discussion of the Impact of the Fourth Industrial Revolution to a Middle Income Country. Mkutano ulikuwa ni mzuri sana, lakini nimeona kwamba nitoe maoni yangu kwamba tufanye nini ili tuweze kuendelea mbele. Utangulizi. Katika dunia yetu tumekuwa na mapinduzi matatu ya viwanda na sasa hivi tunaenda kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda. Mapinduzi ya kwanza yalihusisha zaidi mambo ya kutumia engine ya mvuke au steam engine na viwanda vya nguo, na yalianzia huko maeneo ya Manchester na Birmingham Uingereza huko. Na mapinduzi hayo yaliboresha sana uzalishaji katika dunia yetu. Baadaye alikuja mapinduzi ya pili ambayo ilihusisha sio tu Uingereza lakini pamoja na nchi nyingine za Ulaya, Marekani na Japani. Na katika mapinduzi hayo yalihusu mfumo wa umeme, mambo ya petroli na vitu kama hivyo, mambo ya automation ya kwenye viwanda. Viwanda sasa vikawa na manufacturing system. Baadaye alikuja mapinduzi ya tatu ambayo yamehusisha mambo ya electronics, mambo ya kompyuta na mfumo wa uzalishaji ambao ni automatic. Sasa tuna viwanda ambavyo viko automatic. Mfumo wa nne ndio unakuja sasa hivi, mapinduzi yani ya viwanda ambayo itakuwa ni mchanganyiko wa hayo mambo matatu. Lakini sasa tutakuwa na mambo ya kutumia maroboti zaidi katika uzalishaji ambayo yanamuiga mwanadamu. Kwa hiyo badala ya mwanadamu kufanya kazi tutakuwa tunatumia robot, na kuna internet ya vitu. Kwa hiyo mitambo itakuwa inawasiliana kwa njia ya internet. Na pia kuna akili ya kutengeneza au artificial intelligence. Kwa hiyo tutakuwa na mifumo ya akili ambayo hata inaweza katambua sura yako na vitu kama hivyo bila kuambiwa. Na haya mapinduzi, haya mambo ya artificial intelligence yanahusiana zaidi na matumizi ya data, na sasa hivi tunaona jinsi data zinavyotumika kwenye mifumo mingi ya kompyuta tulionayo sasa hivi. Kulikuwa na wasilisha mada wengi, lakini ningependa kuongea, kuna Engineer Malongo, kuna Dr. Ulanga, kuna Professor Alfred Ngowi na retired Kanali Simba Ulanga. Nitachukua mambo machache ambayo waliyaongea ambayo na mimi ningependa kuyaongezea zaidi ili tuweze kwenda mbele katika maendeleo hayo. Katika mambo ambayo nimsikia Engineer Malongo akiyasema, alisema kwamba hapa Tanzania tuna matumizi madogo sana ya automation. Kwa hiyo ni kazi kwetu wahandisi, lazima na sisi tuangalie kwa nini tuko nyuma kwenye matumizi ya automation na tufanye nini ili tuweze kutumia automation. Alafu alisema kwamba tusiwe watazamaji. Na mimi nasema wahandisi tusiwe watazamaji au washangiliaji, lakini tunatakiwa tuwe washiriki katika mapinduzi hayo. Pia alisema kwamba tunatakiwa tutengeneze strategies, mbinu za kufanya ili tuweze kwenda huko. Na jambo linalofuata ni tunatakiwa tu leapfrog, tuchupe hapa tulipo, yaani tusikae mahali hapa tulipo, lakini turuke tuwe na sisi, kwa sababu wenzetu wamekuwa na mapinduzi matatu na sasa yanaingia ya nne. Tunaweza tukaruka sisi kutoka hapa tulipo tukaenda ya nne, lakini hapo kuna kazi ambayo tunapaswa kufanya. Pili, alisema tuangalie, je, tunashindana au tunastahimili? Are we thriving or striving? Lakini mimi nashauri kwamba tunatakiwa tushindane, sio kusalimika au kustahimili. Tunatakiwa sisi tuweze kuchukua nafasi ya juu katika mashindano hayo. Pia aliongea juu ya uboreshaji wa mfumo wa elimu. Tunakuja kwa Dr. Ulanga, aliongea vitu vingi, lakini vile ambavyo nimevinoti na ambavyo nimeona niviseme, alizungumzia juu ya uboreshaji wa mfumo wa elimu, unatakiwa uboreshe. Pia akasema kwamba makampuni mengi yanafanya biashara ya data, data zinauzwa siku hizi. Kwa hiyo ndio maana hata ukiwa unatembea na laptop yako au ukiwa unatembea na simu yako, tayari mfumo wa kompyuta unajua kwamba huyu jamaa ni fulani, huwa anafanya biashara fulani. Hata matangazo yanayokuja kwako yanakuhusu wewe, yanakufahamu. Wanatumia data sana kwenye kuzalisha mifumo mbalimbali, ikiwa pamoja na hiyo ya artificial intelligence. Pia haya mapinduzi ya viwanda yameongeza sana tija, yani uzalishaji.
Sasa hivi watu wawili au watatu inawezekana huko tunakoenda wakafanya kazi ya watu 10,000. Kwa hiyo kuna hatari pia ya kukosa kazi, lakini tunatakiwa tushindane. Akazungumzia juu ya intelligence road system, mifumo ya barabara yenye akili. Siku hizi barabara nyingine zina akili na magari yanaweza yakawa yanatembea na hata yanaweza kapishana na vitu kama hivyo automatically. Kuna sera za kucontrol data. Alisema tunatakiwa kama nchi tuwe na sera za kucontrol data. Kitu kingine ambacho Dr. Simbaulanga alisema mapinduzi ya viwanda kutatokea vitu vinaitwa spillover, yani kwamba kinachofanyika hapa kinaweza kuleta athari hata Kenya, hata dunia nzima, lakini kitu chenyewe kimetokea upande wa Umoja wa Tanzania. Na akasema kwamba mfumo wa 4G umepangwa kuanza kufanya kazi kwenye 5G mwaka 2030. Kwa hiyo kuna mpango, kwa sababu hiyo mifumo itahitaji kompyuta zenye uwezo wa kutenda kazi haraka sana. Jambo jingine ambalo Dr. Simbaulanga alisema ni kwamba Tanzania ni ya saba kwa matumizi ya internet Afrika. Na mimi swali langu kwamba je, haya matumizi ya Tanzania yanatusaidia kwenda kwenye uchumi wa viwanda au tunaongea mambo ya nyama choma tu na nini na vitu kama hivyo? Lakini hatutumii mfumo huu kuongea mambo ya teknolojia, kuzalisha teknolojia. Kwa hiyo tujiangalie vizuri, na hasa wahandisi. Na pia alisema kwamba mapinduzi ya viwanda yanahitaji watu kufanya kitimu zaidi, kwa sababu sasa ni fani mbalimbali zinafanya kazi mahali pamoja, wataalamu wa mechanical engineering, wataalamu wa software engineering, wataalamu wa mambo ya computing kwa ujumla, wataalamu wa ujenzi sasa hivi na kila fani. Kwa hiyo ni synergetic. Pia alisema kwamba siku hizi kuna miundombinu inakuwa printed. Mtu anaweza kadesign nyumba mahali, kompyuta ikaja ikaprint ile nyumba, ile nyumba ikajengeka mahali pengine. Na alisema pia kuna magari yanayojiendesha, na pia kuna aliongea kwamba tunatakiwa tuwe na sera ya elimu yatakayoendana na mfumo wa mapinduzi ya viwanda. Dr. Simbaulanga pia alisema kwamba mbio za 4IR, mapinduzi yani ya viwanda, ni zetu sisi kushiriki. Yaani sisi wahandisi wa Tanzania tusio watazamaji tu, lakini tunapaswa tushiriki. Na mimi ndio maana nimeona kwamba niseme hiki kitu kwamba wahandisi tusingojee serikali au tusingojee bodi ya usajili wa wahandisi peke yake, na sisi tuna kazi ya kufanya. Aliongea habari za smart robotics, akaongea mambo ya internet ya vitu. Aliongea kwamba wahandisi chukue nafasi ya kuongoza katika mapinduzi hayo. Aliongea mambo ya supercomputer. Sasa hivi kompyuta tulizonazo ni zina nguvu kuliko kompyuta ambayo ilitumika wakati huo wa kurusha nani rocket katika miaka iliyopita. Na ni vikompyuta vidogo tu na simu na nini zina uwezo mkubwa sana. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa natumia kompyuta yenye gigabyte 3. Sasa hivi nani kompyuta tulizonazo nyingine hata zimefika gigabyte 80. Alafu pia ameongea juu ya mapinduzi ya viwanda lazima yawe ya kiujumla, yani yale mambo ya labda mtu wa kompyuta tu anafanya kazi peke yake haiwezi kutupeleka mbali. Natakiwa kuna mtu wa kompyuta, mechanical engineer, mhandisi wa ujenzi, mhandisi wa umeme, yaende kiujumla, yani yaende kwenye kuboresha tija katika kila eneo letu. Dr. Simbaulanga pia alisema kwamba kuna sasa hivi kuna zalia masoko mapya ya kazi. Kwa hiyo inawezekana umesomea kazi fulani, lakini baadaye utagundua kwamba kazi uliyosomea haina soko, itabidi ujifunze kwa ajili ya soko jingine. Akaongea mambo ya smart robotics, akaongea habari za biological wars, vita vya kibiolojia, akaongea mambo ya internet ya vitu, akasema wahandisi chukue nafasi ya mbele na mambo kama hayo. Pia nilimsikiliza retired Colonel Simbaulanga katika aliyoongea, na yale niliyoyagusa, niliyoyachukua na nataka tuyajadili ni kwamba Tanzania ina kila kitu kwa ajili ya kutengeneza magari ya umeme, ndio alichotuambia Simbaulanga. Unajua Simbaulanga ni retired Colonel, alikuwa jeshini na wao waliunda gari katika wakati ule. Na naamini hata sasa anaweza kutusaidia kutupa akili kwamba tufanyeje kwenye eneo hilo. Pia alisema kwamba Japani kuna kila kitu. Japani haina kitu lakini inazalisha magari. Sisi Tanzania tuna kila kitu lakini hatuzalishi chochote. Kwa nini? Wajapani sio kwamba wana fedha nyingi au nini, lakini wameamua kutumia akili zao. Na sisi wahandisi tukiweza kutumia akili zetu na kufanya kazi kitimu, tutaweza kuzalisha hizo teknolojia. Alisema pia mambo matatu ya mapinduzi ya viwanda ni vifaa, tunatakiwa tuwe na vifaa, tuwe na nishati na teknolojia. Wakati baadaye Simbaulanga pia alisema kwamba tuna mtaji wa watu hapa, we have human capital here. Maana yake ni kwamba wahandisi ambao walihudhuria ule mkutano wakiweza kuungana wanaweza kufanya makubwa sana katika uzalishaji wa teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Mtu mwingine ambaye aliongea kwenye mkutano ule ni Masanja Kadogosa, mkurugenzi wa shirika la reli ya taifa, na ameongea sana juu ya huu mradi wa SGR wa kujenga reli kuanzia Dar es Salaam hadi Mwanza na pia kutoka Tabora hadi Kigoma. Kuna mambo ambayo nilimsikiliza na nikayashika. Kimoja hapo alisema kwamba vituo vya treni havijajengwa kama vituo vya treni, lakini vimejengwa kama vituo vya biashara, mahali ambapo kutakuwa na mabenki, kutakuwa na supermarket na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengine watakuwa wanaenda station si kwa ajili ya kupanda treni au nini, lakini kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo hiyo itaboresha zaidi ule uyakinifu au feasibility ya ile miradi, ule mradi wa SGR. Pia alisema kwamba nchi haiwezi kubadilika pasipo wahandisi. Sasa je, wahandisi tuko tayari kubadilika? Pia alisema kwamba tunahitaji suluhisho za Afrika kwa matatizo ya Afrika. Na pia alisema tunahitaji kiburi cha wataalamu, yani arrogance of the professionals, watu wanaosema kwamba hiki kitu tunaweza tukakifanya. Na mimi nataka kuwaambia kwamba Tanzania, wahandisi wa Tanzania tunaweza. Tunachotakiwa tu ni kubadilisha mtazamo fikra na kuamua kuchukua hatua husika. Mwasilishi mada mwingine aliyewasilisha mada ni Professor Alfred Ngowi, na mada yake kwa kweli ilikuwa ni nzuri. Alituambia kwamba Tanzania haikushiriki katika mapinduzi matatu ya viwanda, yaani yale ya kwanza hatukushiriki kwenye mambo ya gesi na awamu ya pili ambayo inahusu mambo ya umeme na petroli hatukushiriki. Mapinduzi ya tatu ya automation na electronics na kompyuta hatukushiriki. Kwa hiyo sasa Watanzania, wahandisi wa Tanzania, nataka tujue kwamba tumefungwa magoli 3-0. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue hatua ya kufukia mashimo ya haya mapinduzi ya viwanda yaliyopita, na pia tuingie kwenye mapinduzi ya nne kama washindani, sio kama washangiliaji. Akawa anauliza swali, je, tutakuwa washangiliaji au tutakuwa watazamaji? Jambo jingine aliloongea ni kwamba kuunda timu ni muhimu. Kwa hiyo timu ya wahandisi ambao wanatatua tatizo moja haiepukiki. Na ndio maana hata nimewasilisha mada juu ya umuhimu wa kuchanga mawazo kati ya wahandisi. Ukiangalia kwenye YouTube account zangu utaona hilo swala. Pia aliongea habari za precision agriculture. Siku hizi kuna kilimo trekta linaenda linalima bila operator au dereva, lakini yenyewe linajua lilime mahali fulani, limepewa na coordinates na kila kitu na linalima kwa usahihi. Kuna mambo ya kuongeza ujuzi, kujifunza na kujifunza zaidi, skilling and reskilling and upskilling. Kuna learning na uplearning. Yaani tunatakiwa kama tulijifunza vitu vya zamani na vime expire, tujifunze vitu vipya. Pia alisema kwamba tunatakiwa mtaala ambao unabadilika, flexible curriculum, kufuatana na mahitaji yaliyopo. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo maprofesa yetu msijifungie sana vyuoni. Wakati mwingine mje mshiriki na sisi, kwa sababu sisi huku mitaani wakati mwingine tunaona haraka zaidi kwamba hiki kitu kimebadilika, lakini chuoni kilifundishwa hivi. Pia tunatakiwa ushirikiano kati ya wana akademia, yani maprofesa, walimu na kadhalika, watunga sera na industry. Kwa hiyo ushirikiano kati ya hizo sehemu tatu ni muhimu sana kufikia mapinduzi ya viwanda ya nne. Pia tunatakiwa tufikiri, wanafunzi wafundishwe kufikiri, critical thinking, wajifunze kutatua matatizo, wajifunze ubunifu, sio kuclaim tu vile vitu ambavyo mwalimu amekuambia. Lakini pia tunatakiwa tuwe na maono kama nchi. Baada ya hapo sasa nimeona kwamba na mimi niongee sasa maoni yangu. Kwanza, kwa nini sisi Watanzania Hatukushiriki mapinduzi yote matatu ya viwanda, na tumejipanga vipi sasa ili tuweze kushiriki kama washindani, sio kama watazamaji. Kwa hiyo kuna mada ambazo nimeongea hapa. Ya kwanza, tunahitaji kuwa washindani na sio kutafuta tu kusalimika, kwamba tusiumizwe sana na wazungu na nini. Hapana, wazungu wana ubongo na sisi tuna ubongo, na ubongo wote una substance ile ile. Tatizo kubwa ni mtazamo fikra, sio fedha. Mara nyingi tunakimbilia, unajua hatuna fedha, lakini tatizo kubwa ni mindset. Ukiangalia zaidi ninachoongea utagundua mhandisi. Alafu jambo linalofuatia ni kwamba mhandisi mitambo, mechanical engineer, akae katika nafasi yake, kwa sababu hatuwezi kuwa na mapinduzi ya viwanda bila mechanical engineer kuwa katika nafasi yake. Kwa mfano hivi ni vizuri professor mechanical engineer anaenda kuanzisha bar kuliko kuanzisha workshop. Unajua nimefanya utafiti nikaona kwamba kuanzisha workshop ukiwa na shilingi milioni 10 unaweza kuanzisha workshop. Lakini kuanzisha bar unahitaji milioni 50, 100, hata zaidi ya hapo. Kwa hiyo tatizo sio fedha, tatizo ni mtazamo fikra, na ni vizuri mechanical engineer akakaa kwenye nafasi yake, kwa sababu huwezi kuwa na mapinduzi ya viwanda bila kuwa na mechanical engineer, bila kuwa na mhandisi viwanda. Pia tatizo letu si wahandisi tunaridhika mno na nyadhifa. Unajua ukishakuwa project manager mahali, umekuwa director, umekuwa chief executive, unafikiria inatosha. Na hata tulichokuwa tunaongea kwenye ule mkutano umeendelea zaidi kwenye kujenga uwezo watu wapate nafasi, sio kujenga uwezo watu waanzishe viwanda vyao. Halikuongelewa kabisa juu ya watu kuanzisha viwanda. Pia jambo jingine nataka kusema ni kwamba maendeleo ya teknolojia sio ghali kihivyo, ni rahisi tu, gharama yake sio ghali, alafu sio magumu. Kinachotakiwa ni uamuzi na kushirikiana. Jambo jingine ambalo ningependa kusema, je, wahandisi tunatumia vizuri mitandao kuchanga mawazo na kujenga uwezo wetu? Hilo jambo ambalo tunatakiwa tujiulize. Lakini mimi naona kwamba wahandisi mara nyingi tunaenda kwenye internet kupiga story, kuongea mambo ambayo wanaongea watu wengine, lakini sisi hatuwezi kutengeneza content ambayo watu wengine wanatusikiliza. Pia mhandisi anatakiwa atumie nafasi yake kwenye kujenga industry. Ukiangalia sana sisi wahandisi wengi kazi tunazofanya ni kama za administration, lakini kwenye viwanda tunaona kama sio nafasi yetu. Tumekuwa kuanzia na katibu mkuu kiongozi, wakurugenzi, makatibu wakuu, lakini wengi tumeishia kwenye vyeo tu, lakini kwenye industry ni kana kwamba kwenye viwanda hatupo. Jambo jingine nasema tena kwamba kufanya kazi kitimu ni jambo la muhimu, hatuwezi kuliepuka. Jambo jingine ningependa kusema, wahandisi tunatakiwa tujaze mapengo, kwamba hatukushiriki kwenye mapinduzi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Tujaze mapengo ya huku nyuma na tuende kushindana kwenye haya ya nne. Kwa hiyo turudi kwenye misingi. Kwanza, zamani elimu yetu ilikuwa inatufundisha fundamentals. Tulisoma sisi fundamentals of engineering science. Sasa hivi tunazalisha wahandisi ambao ukimuuliza tension, tofauti kati ya tension, compression, sijui shear force hajui, lakini ni mhandisi ameclaim. Kwa hiyo tuna wahandisi ambao hawana misingi hata ya vitu vidogo vya kawaida, kwamba mota inafanyaje kazi, unaona wheel, axle and wheel kwenye kiwanda inafanyaje kazi, pulley inafanya vipi kazi. Hivyo ni vitu ambavyo tulisoma wote, alafu sasa baadaye ndio kila mtu akaenda kwenye specialization yake. Kwa hiyo kuwa na misingi ni jambo la muhimu sana, na ukitaka kuelewa zaidi nimeandika mada kuhusu fundamentals of engineering science, unaweza kaangalia kwenye YouTube account yangu. Hatuna haja ya kusubiri mfumo wa elimu. Sisi tuliosoma lazima tubadilishe mtazamo fikra, na lazima tuanze sasa hivi kubadilisha ushiriki wetu katika industry. Wale hao ambao tunabadilisha mfumo wa elimu tunategemea leo miaka 10, 15 ndio tuone matokeo, lakini sisi ambao tumesoma zaidi zamani tukichukua hatua sasa hivi matokeo yataonekana miaka miwili mitatu itaenda kuonekana. Mhandisi wa zamani lazima aongoze kwa kuonyesha mfano. Tuseme tu tuwabadilishie wengine mfumo wa elimu, tuwategemee hawa vijana wetu ndio waweze kuzalisha, lakini sisi hatuna kitu cha kuwaonyesha. Jambo jingine mnatakiwa mjue kwamba sasa hivi tulipo kwa mabadiliko ya teknolojia yalivyo, nimeona kuna watu ambao hawajasoma uhandisi wanachukua nafasi zetu. Kwa sababu gani?
Mambo yamerahisishwa na mtu ambaye hata hajasomea akifundishwa jinsi ya kufanya kitu anaweza kafanya kitu, na wewe ambaye ni mhandisi una degree ukawa unashindwa kukifanya. Pia jambo jingine ni kusisitiza kwamba ushirikiano kati ya wanaakademia, watu wa industry na watunga sera hauepukiki. Ni lazima sasa hivi tujifunze kushirikiana na kufanya kama timu. Kubadilisha mtizamo fikra ni jambo la muhimu. Kwa hiyo tubadilishe mtizamo fikra. Pili, mhandisi wa zamani aongoze kwa mfano. Jambo jingine, tuchukue hatua kushindana na sio kutaka kusalimika. Haya ni mambo ambayo nataka kuwasisitizia wahandisi. Jambo jingine, kama wahandisi tutakuwa watazamaji au la, inategemea tutachukua hatua gani sasa hivi. Tukibadilisha fikra zetu na kuanza kuchukua hatua sasa hivi, hatutakuwa kama watazamaji au washangiliaji, tutakuwa kama washindani kwenye maendeleo ya teknolojia ya viwanda ya nne. Alafu kubadilisha mfumo wa elimu ni sawa, lakini utasaidia baadaye. Lakini inatakiwa wanafunzi wanapotoka chuoni waone kwamba sisi tuliosoma zamani tunatendea haki elimu yetu, ndipo na wao watatuiga. Tunahitaji kushindana na sio kusalimika kama nilivyosema. Kwa hiyo kubadilisha mtazamo fikra ni lazima. Tupo nyuma kimaendeleo ya teknolojia kwa sababu tunaridhika sana na nyadhifa, kama mimi na cheo fulani na nini. Tunaangalia zaidi title kuliko mtu amefanya nini katika industry. Tumeweka msisitizo kwenye mfumo wa elimu na miundombinu katika ile mada tuliongea, lakini hatukuongea au tumeongea kidogo sana juu ya industry. Kwenye industry tufanye nini? Alafu jambo jingine, miundombinu na elimu inaweza kuleta maendeleo baada ya miaka labda hata 30. Kwa mfano kama Kadogosa mtendaji mkuu wa TRC alituambia kwamba reli walifanya upembuzi yakinifu wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma, na akaona kwamba itaanza kulipa baada ya miaka 15 baada ya kujengwa. Na sasa ningependa kusema kwamba sasa je, ikijengwa miaka 10 ina maana kuna miaka 25 ya kusubiri. Lakini tukiwekeza sasa hivi katika akili zetu na kuanza kufanya vitu, tutaona matokeo leo na kesho. Kwa hiyo viende sambamba. Turudi kwenye misingi. Kuna upungufu mkubwa sana wa msingi wa elimu ya sayansi, Fundamentals of Engineering Science. Nimeliongea kwenye mada nyingine, ukitaka unaweza kuangalia kwenye YouTube Fundamentals of Engineering Science, nimeongea kwa nini tunahitaji hiyo. Watu wanatakiwa na misingi, sio kuclaim tu formulas na nini, wanatakiwa wajue wanachokokotoa ni nini. Alafu kuna misingi kwenye kutengeneza michoro. Nimewahi kuongea na engineer mmoja, ni civil engineer, lakini unamuuliza isometric projection nini hajui. Kwa hiyo watu hawajui kutengeneza michoro hata kwenye 3D na kuiangalia. Sasa ubunifu unatakiwa uhodari pia katika kutengeneza michoro na katika kutafsiri ule mchoro kwenye kutengeneza kitu halisi. Kwa hiyo mfumo wa elimu unatakiwa ulete picha halisi. Kwa hiyo ili iwe hivyo kunatakiwa ushiriki kati ya industry na vyuo. Kwa hiyo vyuo visijifungie huko na industry ikajifungie upande mwingine. Lazima sehemu zote mbili zishirikiane. Pili, nimesema mhandisi mitambo achukue nafasi yake kuongoza jamii. Tuanze kutengeneza mashine za msingi kama mota, kama pampu, kama engine, ndio tufuate vitu vingine. Hivi vitu ni rahisi tu kama tukiamua. Nilisema kwamba na kwenye mechanical engineer tunatakiwa tuweke msisitizo sana kwenye mambo ya programming, computer aided design, matumizi ya kompyuta kwenye kudesign, computer aided manufacturing. Lazima tuweze kujifunza, lakini sio kujifunza tu, tuhakikishe kwamba tunazileta kwenye industry, kwenye viwanda na kutengeneza vitu kwa kutumia skills ambazo tumejifunza katika vyuo. Pia mambo ya workshop technology ni muhimu sana. Muda ambao masomo kama haya yanafundishwa chuo kikuu ni muda mfupi sana, lakini vizuri mtu angesoma hata kitu kimoja tu workshop technology, akatoka pale anaweza akaingia kwenye workshop na akatengeneza, akaanzisha kile kitu ambacho kinatakiwa. Baadaye akajifunza automation, akajifunza mambo ya computer aided manufacturing na zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni ukweli kwamba hatujafanya kitu katika maeneo hayo, wahandisi lazima tuchukue hatua. Pili, maendeleo ya teknolojia ni kitimu. Wakati fulani niliposti kwenye Facebook yangu nikawa nasema, je, hatuwezi kutengeneza mashine ya kutengeneza kuchemsha lami, asphalt concrete plant? Nikasema kungekuwa na mechanical engineer, electrical na electronics engineer, computing expert, civil engineer, wakikaa pamoja wanaweza kadesign mashine, lakini tunaagizia mashine karibu bilioni 1 unaagiza kutoka nje ya nje, kitu ambacho mngefanya kitimu mngeweza kufanya. Wakati mwingine vitu vingi tunashindwa kufanya kwa sababu Hatufanyi kitimu. Maendeleo ya teknolojia si ghali, sio mtaji mkubwa. Kwa mfano, kuanzia workshop, kununua mashine za workshop, unataka kuanzisha kiwanda, wewe umesoma mechanical engineering, unahitaji sio zaidi ya milioni 10. Unaona, lakini tunaanzisha mabaa milioni 100. Ukiwa na milioni 10 unaweza kununua mashine, unaweza kuzifunga hata nyumbani. Kumbuka wakina Hewlett and Packard walianzisha kiwanda chao kwenye workshop, sehemu garage, sehemu ya kupaki magari wakaanzisha. Hivi vitu tunaona kama ni ghali kwa sababu hatujafanya tu homework. Kuanzisha workshop kunaweza kugharimu pungufu ya milioni 10. Maarifa na stadi ndio msingi mkuu. Kama mwanafunzi amegraduate engineering, anajua welding, anajua fitter and turning, anajua kutengeneza michoro ya kitu anachokifanya, anajua mambo ya workshop technology, mambo ya welding and fabrication na kadhalika. Huyo mtu ukimpa milioni 10 ukampa na eneo, tayari huyo mtu ataanzisha kiwanda na ataweza tu kufanikiwa sana. Tunahitaji kitu kinachoitwa sympathetic sociological ethic, utayari wa jamii kuchangia teknolojia. Hivi wahandisi tukiamua kuchanga kwa ajili ya teknolojia, tukatafuta vijana, hatutaweza kunani kuwachangia kweli? Utaona kwenye slide inayofuata nitakachokueleza. Na jambo jingine ninataka kuambia wahandisi, tuanzie padogo ndio tuende pakubwa. Tunaongea infrastructure ni vitu vikubwa, lakini tuanze padogo. Kwa hiyo tunatakiwa, maendeleo ya teknolojia sio magumu. Wakati Tanzania inapata uhuru, Mwalimu Nyerere alileta msemo ulikuwa unasema "It can be done, play your part." Ule ndio ulikuwa ndio msemo wa wakati tunapata uhuru, "It can be done, play your part." Kwanza tujue misingi ya sayansi ya uhandisi. Pili, hata kukopi nayo inakubalika, unaweza kukopi kitu. Jambo jingine, huhitaji kutumia akili yako peke yako, unaweza kutumia akili za watu wengine. Maana yake ni kwamba kuchanga mawazo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu vitu vingi ni multidisciplinary, lakini mkiwa na watu wenye fani mbalimbali mnaweza mkazalisha teknolojia mbalimbali mpaka mkashangaa. Teamwork inaweza kurahisisha sana vitu. Pia tunatakiwa try and error, kujaribu. Unajaribu kitu kimeshindikana, unajaribu tena mpaka unafanikiwa. Kujenga timu, naomba kusisitiza kwamba hakuepukiki, na ningeomba muangalie mada zangu juu ya brainstorming. Pia nina mada ambayo nimeandika kuchanga mawazo kama mbinu ya kuleta maendeleo ya teknolojia Tanzania. Fuatilia kwenye YouTube ya akaunti yangu utaona. Pili, ningependa kushauri Association of Consulting Engineers ASET, tunatakiwa sasa tufanye diversification. Unaona, tusiishie tu kwenye ushauri uhandisi, lakini pia tuongeze kipengele cha technology development, uzalishaji wa teknolojia. Na hii tunaweza kushirikiana kama makampuni, tukaanzisha kampuni moja ambayo kazi yake itakuwa ni kuzalisha teknolojia. Tutaona mchango wetu katika uzalishaji wa teknolojia utakavyokuwa mkubwa. Maendeleo ya teknolojia ni mbalimbali, ni fani mbalimbali. Kwa hiyo kuna vitu vingi vyenye teknolojia vina fani mbalimbali, lakini wahandisi hatujajenga tabia ya kukaa pamoja na kutafuta solution tukiwa pamoja juu ya mashine fulani, mtambo fulani, teknolojia fulani, labda hata mechanical engineering, civil, electrical na kadhalika, na tukafanikiwa. Tuanzie padogo, tupande pakubwa. Tusitake mtaji mkubwa sana, hapana. Jambo jingine ni ile hoja ya mhandisi Kanali mstaafu Simbakalia alisema kwamba tunaweza tukazalisha magari ya umeme. Magari ya umeme yatakuwa yanahitaji mota, yanahitaji betri na vitu vingine. Naamini Kanali Simbakalia anaweza katuongoza kwenye hilo, na kuchanga mawazo hapo haiepukiki. Kwa hiyo tuunde timu za kuzalisha teknolojia mbalimbali badala ya kuongea nadharia tu. Jambo jingine ningependa kuambia, hizi teknolojia zinapoendelea zinafanya wahandisi tunakosa kazi, kwa sababu kuna watu wa fani nyingine wanapata kazi, wakati sisi wengine tuliosomea uhandisi tunashindwa, kwa sababu ukisoma tu kwa sababu na degree ukifikiri utapata kazi, si kweli. Nimewahi kuona mtu anafanya surveying, yeye alisoma ualimu lakini amejifunza RTK, real time kinetic, na anaweza kutumia teknolojia, anajua kutumia total station na anapata kazi. Lakini kuna magraduate wanamaliza hawapati kazi. Kwa sababu gani? Ukishafaulu mtihani unatakiwa uje ujifunze huku mtaani, lakini ukija na kiburi chako kwamba mimi na degree, nina diploma na nini, utashangaa kwamba mtu ambaye hajasoma Anapata kazi. Kuna mahali fulani nimesikia kuna mtu mmoja alikuwa ajui A, E, O, U, akafundishwa kusoma na akafundishwa kutumia mashine za RTK, real time kinetic, na anapima coordinates kutoka kwenye satellite na ana download na ukichukua hizo data zinakuwa sahihi. Kwa hiyo tuangalie sana wahandisi, tusilale. Kuna mambo ya precision agriculture, kilimo ambacho kinafuata coordinate na vitu kama hivyo. Kuna ninachotaka kuwaambia wahandisi kwamba sasa hivi soko la ajira linabadilika na watu wanajifunza kuingia kwenye soko la ajira wakati wahandisi tumelala. Jambo jingine ningependa kuambia wahandisi kwamba je, tunatumia vizuri mitandao kuleta maendeleo ya teknolojia? Bahati mbaya mimi niko pamoja na wahandisi kwenye magrupu mbalimbali, lakini hata ukiposti mawazo yako juu ya teknolojia watu hawajadili. Watu wanataka kujadili vitu vyepesi vyepesi. Watu wanajadili vitu vya kina Gwajima, vya Sabaya, vya watu gani, lakini vyetu sisi wetu kwanza hakuna mtu anayeviangalia, na sisi wenyewe mtu akitoa wazo hatutaki kuviangalia. Tanzania ni nchi ya saba kwa matumizi ya teknolojia internet Afrika. Lakini bahati mbaya itakuwa inatusaidia sana kwenye porojo tu na umbea na nini na siasa na entertainment, lakini tunatakiwa teknolojia tusaidie kwenye maendeleo ya teknolojia, na mhandisi anatakiwa achukue nafasi ya uongozi. Wahandisi tubadilishe mtizamo fikra. Mhandisi wa zamani aongoze. Kwa mfano, tunatakiwa kujadili sasa baada ya kusubiri mwisho wa mwaka. Kwa mfano, hii mada imeongelewa pale Dodoma mwezi wa 9. Kwa hiyo hatuna haja kungoja mpaka mwezi wa 9 tena kwenda kuuliza ERB, bodi ya wahandisi mmefanya nini? Unajua bodi ya wahandisi au serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufanye sisi kama wahandisi. Na sisi kama wahandisi tutengeneze magrupu ya discussion na kujadili masuala hayo. Tunatakiwa kuonyesha mafanikio yetu. Tunapokutana kwenye mikutano tuonyeshe kwamba mimi nili apply yale mawazo na nimefanya hiki na hiki, nimezalisha teknolojia hii. Na wahandisi tuonyeshe hata na jamii kwamba wananchi msikonde, sisi wahandisi tuna solution ya hiki na hiki na hiki. Tuchangie kuanzisha biashara za teknolojia. Nataka niwaambie wahandisi kwamba kuna kitu kinaitwa sympathetic sociological, utayari wa jamii kuchangia teknolojia. Kama sisi Watanzania hatuko tayari kuchangia teknolojia, hatutapata maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo kwa nini tuchukue mfano tukasema tuchukue vijana wanamaliza kwenye vyuo vyetu watengeneze business plan zao, alafu tuzishindanishe, alafu tutafute labda, na tunahitaji studies za muhimu kama workshop technology, fitter and turning, computer aided design and computer aided manufacturing, watu ambao watakuwa wamefanya homework na kuzifahamu hizo teknolojia, alafu tuwachangie. Tunaweza tukachangia labda kila kikundi, tukatafuta vikundi 10, tukachangia kila kikundi milioni 50, tutakuwa na milioni 500. Baada ya muda tutakuwa na startup 10. Kila mwaka tukajenga hiyo tabia, tukajenga tabia kushindanisha watu kwenye kujenga industry. Tutaona baada ya miaka kama 10, 20 Tanzania itakuwa imeruka katika maendeleo ya kiteknolojia. Hitimisho na mapendekezo. Kubadilisha mfumo wa elimu ni budi uendane na ushiriki wetu katika industries. Namba 2, kutengeneza timu na kuchanga mawazo kwa maendeleo ya viwanda ni muhimu. 3, kuchanga mawazo kuendane na utekelezaji. 4, mafunzo ya teknolojia yasiendane na shule au vyuo peke yake, yaje hata na huku kwenye industry. Kwa hiyo na sisi kwenye industry, kama mtu anaona ana kitu aweze kufundisha watu ili tuweze kwenda mbele katika teknolojia. Na 6, mwakani tunaweza kuongea juu ya kujaza mapengo kwenye mapinduzi yani ya viwanda. Ni jambo hatuwezi kudiriki kusubiri. Kwa hiyo tuchukue hatua, tuonyeshe sasa practically tunaendaje. 7, tunatakiwa tuanzishe startups. Tuwa encourage vijana waanzishe startup, watengeneze business plan zao, tuwatafutie fedha. Kwa mfano tukiwa na milioni 500 tunaweza kuwa na startup 10 za biashara zitakazotupeleka kwenye maendeleo ya viwanda. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.